السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، بإذنه الكريم tumekutana tena kwa kipindi hiki cha pili, kipindi ambacho tunasoma sehemu katika zile adab, kama vile ambavyo jana tulianza kusoma yale mambo ya kimaumbile, khiswalul fitra, mambo ya kimaumbile, kwa ile hadithi ambayo tuliimalizia jana, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, khamsun min alfitra, mambo matano ni katika maumbile. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akayataja mambo hayo. Jambo la kwanza akasema alkhitan, kule kutahiri, wal istihdad. Kadhalika jambo la pili ni kutumia ala au wembe kwa ajili ya kunyoa sehemu za siri. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam jambo la tatu akalitaja kwa kusema wa taqlimul adfar, na kukata kucha, wa natful ibti. Kadhalika jambo la nne ni kunyoa nywele za kwapa, na tuliona maana ya natfu ni kule kuzinyonyoa, kuzinyofoa, lakini hili tulisema kwa yule ambaye analiweza hilo, na ikiwa mtu hawezi basi atatumia nyenzo yoyote ile au kitu chochote kile ambacho atanyoa nywele za kwapani. Jambo la tano, Mtume alayhi salatu wassalam alitueleza kwa kusema wakasu sharib, na kupunguza masharubu. Wakasu sharib, na kupunguza masharubu, katika hiyo hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Sasa leo insha Allahu taala tutaendelea na unwani hii hii ya khiswalul fitra, mambo ya kimaumbile, tukihitaji hadithi ya Anas bin Malik, hadithi ya pili hiyo katika mlango huu. Qala Anas radhiyallahu anhu, kasema Anas ibn Malik khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wuqita lana, tumewekewa wakati sisi, wakati maalum. Anas bin Malik radhiyallahu anhu atusimulia kwa kusema wuqita lana, tumewekewa wakati maalumu sisi tumewekewa wakati maalum. Wuqita lana fi qassi sharib, tumewekewa sisi wakati maalumu, muda maalum. Fi qassi sharib, katika kuyapunguza masharubu tumewekewa muda maalum.
Wa taqlimi al-adfar, na katika kukata kucha tumewekewa muda maalum vile vile. Wukita lana fi qassi sharib, tumewekewa wakati maalumu sisi katika kuyapunguza masharubu. Wa taklimi al-adfar, na katika kukata kucha. Wa natfi al-ibti, na katika kunyoa nywele za kwapani, na katika kunyoa zile nywele za kwapa. Wa halqi al-ana, na katika kunyoa nywele za sehemu za siri. Katika mambo ya kimaumbile hayo, Anas bin Malik anasimulia hivyo kuwa tumewekewa wakati maalumu sisi katika jambo la kupunguza masharubu, wa taklimi al-adfar, na kukata kucha, wa natfi al-ibti, na kunyonyoa, ay kunyofoa au kunyoa zile nywele za kwapani, wa halqi al-ana, na katika kunyoa nywele za sehemu za siri. Alla natruka akthara min 40 laila, tusiache zaidi ya siku 40. Alla natruka, tusiache hivyo vilivyotajwa hivyo, yani kupunguza masharubu, kadhalika kukata kucha, vile vile kunyoa nywele za kwapani, vile vile kunyoa nywele za sehemu ya siri. Alla natruka akthara min 40 laila, tusiache zaidi ya siku 40. Ndivyo hivyo Mtume alayhi salatu wassalam aliwafundisha maswahaba zake, kwa sababu kama sahaba Anas bin Malik anasema tuliwekewa muda maalumu sisi, tuliwekewa wakati maalum. Ina maana muwekaji wa wakati huo ni Mtume alayhi salatu wassalam. Nao wakati huo ni kuwa nywele za kwapani au masharubu au kucha au nywele za sehemu ya siri zisiachwe hizo nywele zaidi ya siku 40. Alla natruka akthara min 40 laila, tusiache zaidi ya siku 40. Ina maana haya ni mafunzo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na haya ni katika maumbile ya mtu aliye salama, mtu ambaye anajitambua, anajielewa, kwa hakika hawezi kuzidisha zaidi ya masiku haya yaliyotajwa. Kama yote haya yako chini ya yale mambo ya kimaumbile. Kadhalika baada ya hadithi hiyo ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Al-Allama atueleza unwan, asema as-siwak. Baada ya hadithi ya Anas bin Malik hiyo, Al-Allama anataja unwani nyingine, asema as-siwak, mswaki. As-siwak, mswaki. Hadithi aliyoileta shekhe hapo ni hadithi ya Abi Bakar Siddiqi. Kadhalika hadithi hiyo imepokewa na mama Aisha radhiyallahu anhuma. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, as-siwaku, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-siwaku matharatun lilfami, mswaki ni wenye kutoharisha mdomo, wenye kunadhifisha, kusafisha. As-siwaku, mswaki, matharatun lilfami, ni wenye kutoharisha mdomo, ni wenye kusafisha mdomo. Mardatun lirabbi, na ni wenye kumridhisha Mola mlezi. Asiwak, mswaki, matharatun lilfami, ni wenye kutoharisha na kusafisha mdomo. Mardatun lirabbi, na ni wenye kumridhisha Mola mlezi. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ya kimaumbile, yale maumbile yaliyo salama, alfitratu salima, ni kujilazimisha na jambo la mswaki, ai kutasawak, kwa sababu ni jambo linasafisha mdomo, linataharisha mdomo. Kadhalika ni jambo ambalo linamridhisha Mola mlezi tabaraka wa taala. Hadithi nyingine katika unwani hiyo, hadithi ya pili katika unwani kuhusiana na mswaki, ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani hadithi ipokelewa na sahabi jalil Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anasimulia Abu Huraira, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laula an ashqa ala ummati, lau si kuwaonea mashaka, kama si kuwapa tabu, ala ummati, juu ya umma wangu, laula an ashqa ala ummati, lau si kuwaonea tabu, lau si kuwapa tabu juu ya umma wangu au kwa umma wangu, la amartuhum bisiwak, ningewaamrisha wao kupiga mswaki, inda kulli salatin, wakati wa kila swala. Mtume alayhi salatu wassalam atueleza, laula an ashqa ala ummati, lau si kuwapa tabu umma wangu. Yani Mtume alayhi salatu wassalam anaona yeye lau kama si sisi kupata tabu, yani umma wake, la amartuhum bisiwak, ningewaamrisha wao kwa kupiga mswaki, inda kulli salatin, wakati wa kila swala. Ni kila swala Mtume alayhi salatu wassalam angeamrisha umma wake wapige mswaki au upige mswaki umma huo. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam amehofia yale mashaka, ile tabu itakayopatikana kwa umma wake wakati akiamrisha jambo hili. Naam, kwa hakika ingekuwa tabu lau kama ingekuwa ni amri yatakiwa sasa kila Muislamu atakapoingia katika swala basi lazima apige mswaki. Ingelikuwa ni amri hii ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwa hakika ingekuwa ni mashaka.
Kwa sababu mara nyingine mtu usitembee na mswaki, bali ukafika katika miji mikubwa huko, ni lazima sasa, ingekuwa ni amri hii, lazima uingie dukani ukanunue mswaki upige ndio uingie kwenye swala. Mara nyingine pesa huna, ingekuwa ni mashaka hayo, ingekuwa ni tabu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, kama si kutuonea ile tabu, ile mashaka kwa umma wake huo, basi angeamrisha umma huo kupiga mswaki wakati wa kila swala. Hayo ni katika maumbile, katika mambo muhimu kabisa katika maumbile ya mwanadamu, na ni usafi huo. Laula an ashqa ala ummati, lau si kuwapa tabu umma wangu, la amartuhum bisiwak, ningewaamrisha wao kupiga mswaki inda kulli salatin, wakati wa kila swala. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam akahofia kwamba sisi umma wake tutapata mashaka wakati akiamrisha jambo hili. Lakini sasa kwa sababu bado tujaamrishwa, lakini katika maumbile watakiwa udumu nalo jambo hilo la kupiga mswaki. Kadhalika baada ya unwani hiyo ya siwak, Sheikh anataja hadithi nyingine hapo iliyoko chini ya unwani al-utasu wat-tathaubu. Al-utasu wat-tathaubu, kupiga chafya, ile chafya ile. Kadhalika na kwenda miayo au kupiga miayo. Al-utasu chafya, wat-tathaub na kule kwenda miayo, kupiga miayo kule. Mambo haya Uislamu umeweka utaratibu katika kuyafanya. Kinyume kabisa hivi leo baadhi ya watu wanakosa ile adabu ya Kiislamu. Anaweza akapiga chafya akaudhi walio karibu naye, akaleta adha hasa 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 vile ilivyo. Mara nyingi mtu akipiga chafya basi kuna kuwa na harufu, kwa sababu ile athar inatoka huko ndani. Kwa hivyo mtu anaweza akapiga chafya akawaudhi wenzie walio karibu naye. Kadhalika hata kupiga miayo, kuna mtu anapiga miayo humu, kuna watu basi apige kelele kweli kweli, apige miayo huyo na makelele, bali wengine waishi hapo tu. Wengine apige miayo na matusi, miayo apige yeye na atukana. Sasa Uislamu haujafundisha hayo. Uislamu una taratibu katika mambo haya, katika kupiga chafya, kadhalika kwenda miayo au kupiga miayo hiyo. Anasema al-utasu wat-tathaub, kupiga chafya na miayo. Chini yake kuna hadithi hapo ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, yapokewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala amuiradhi, anasimulia Abu Huraira, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam, idha atasa, pindi akipiga chafya au wakati akipiga chafya. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama, idha atasa, wakati akipiga chafya, ghatta wajhahu biyadihi au bithawbihi, ufunika uso wake kwa mdomo wake au kwa nguo yake.
Hivyo ndivyo alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akipiga chafya, au pale anapopiga chafya anafunika uso wake kwa mkono wake au kwa mdomo wake, kwa mkono wake au kwa nguo yake, afwan. Idha atasa, alikuwa akipiga chafya Mtume alayhi salatu wassalam, ghatta wajhahu, ufunika uso wake, biyadihi, kwa mkono wake, au bithaubihi, au kwa nguo yake. Waghadda biha sautahu, na anakhafifisha ile sauti yake, yani wakati wa kupiga chafya anaipunguza kadiri awezavyo ile sauti yake ya chafya ile. Waghadda biha sautahu, na anaikhafifisha, anaipunguza ile sauti yake, yani kwa maana sauti yake anajitahidi kuizuia isiwe ile sauti ya juu, kwa sababu tunaona kama nilivyosema, watu wakati kupiga chafya atapiga kelele kweli kweli. Sasa utaratibu wa dini kama vile ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa afanya, akipiga chafya kwanza anafunika uso wake kwa mkono wake au kwa nguo yake, lakini pili anaikhafifisha, anaipunguza ile sauti ya chafya, inakuwa hafifu, anajitahidi kuibana kadiri awezavyo. Hivyo ndivyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya. Kadhalika hadithi nyingine chini ya mlango huo ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anatusimulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, idha tathaaba ahadukum falyumsik biyadihi, na atakapokwenda miayo mmoja wenu, atakapopiga miayo mmoja wenu, basi na ajizuie kwa mkono wake. Idha tathaaba ahadukum, atakapopiga miayo mmoja wenu, falyumsik biyadihi, basi na ajizuie kwa mkono wake. Yani zuia mdomo, so acha mdomo wazi, wapige miayo mdomo wazi, sio utaratibu huo wa Uislamu. Bali katika hili kuna hikma kubwa sana. Idha tathaaba ahadukum, atakapopiga miayo mmoja wenu, falyumsik biyadihi, basi na ajizuie kwa mkono wake. Zuia mdomo kwa mkono wako. Fa inna shaytana yadkhulu, hakika shaytani anaingia. Na katika baadhi ya alfadh imekuja fa inna shaytana yadkhulu fihi, hakika shaytan anaingia katika huo mdomo. Idha tathaaba ahadukum, atakapopiga miayo mmoja wenu, falyumsik biyadihi, falyumsik biyadihi, basi na ajizuie kwa mkono wake. Fa inna ash-shaytana, hakika shaytan, yadkhulu, anaingia katika huo mdomo, kwa sababu katika baadhi ya alfadhi imekuja wazi yadkhulu fihi, anaingia katika huo mdomo. Kwa hivyo hiyo ni hikma kubwa sana ya mtu wakati wa kupiga miayo auzuie mdomo kwa mkono wake na siache wazi.
Kwa sababu sheitani kama anavyotuambia Mtume alayhi salatu wassalam, yadkhulu fihi, anaingia katika huo mdomo. Sasa hasara iliyoje ukipiga kwa siku wewe miayo mara 5 mara 7, mashaitani waogelea tu katika mdomo wako huko, waingia tu. Kwa hivyo jizuie, jitahidi kujizuia wakati wa kupiga miayo kwa mkono wako. Bali katika hadithi ya Abi Huraira inda al-Bukhari, katika hadithi ya Abi Huraira katika Sahihu al-Bukhari, Mtume alayhi salatu wassalam anasema fa inna ahadakum idha qala ha, hakika mmoja wenu wakati wa kupiga miayo akisema ha, dhahika shaitanu, shaitani humcheka. Kwa hivyo jitahidi sana kuhafifisha ile sauti, lakini pia shaitani anakucheka. Jitahidi ile miayo uibane na usipige kelele, kwa sababu kuna watu leo wanapiga miayo kwa kelele hasa, sauti hasa ya hali ya juu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam asema fa inna ahadakum idha qala, hakika mmoja wenu anaposema, yani katika kupiga miayo, ha, akifanya hivyo dhahika shaitanu, shaitani humcheka. Kwa hiyo tujitahidini katika hizi adab, katika haya mambo ambayo tunasoma haya. Al-Allama akataja baada ya hapo unwan kuhusiana na al-libasu wal hay'a. Tuendelea mbele kidogo hapo, al-libasu wal hay'a, mavazi na ule muonekano, kwa sababu hay'a ni ile hali ambayo mtu huwa juu ya hali hiyo au katika hali hiyo, ile hay'a, ule muonekano ule. Al-libasu wal hay'a, mavazi na ule muonekano. Mavazi katika Uislamu yamewekewa taratibu, sio mtu ajiamulia tu anavyotaka yeye basi ajivalia hivyo. Uislamu umeweka utaratibu katika mambo ya mavazi. Ni vazi lipi walivaa, vazi lipi linajuzu kuvaa na lingine lipi halijuzu kuvaa. Na ndiyo maana Sheikh akaleta mlango huu kwa ajili ya kutuweka wazi, ai kutukumbusha katika mambo ya mavazi. Lakini pia ifahamike, ikiwa nazungumza na akina mama, kuna haja ya kugusia yale mavazi ya wanawake wa Kiislamu na masharti yake. Wanachuoni wanataja katika mlango wa mavazi vazi la mwanamke wa Kiislamu, vazi la mwanamke na masharti yake. Sharti la kwanza, kabla tujaingia kuisoma zile hadithi zinazofungamana na mambo ya mavazi, ashartu alawwal, sharti la kwanza, ay yastura jami'a jismiha 'ani ar-rijali alladhina laysu min ma'arimiha. Sharti la kwanza la vazi la mwanamke wa Kiislamu, vazi hilo listiri, liwe lenye kustiri kiwiliwili chake chote. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, ay yastura jamia jismiha, vazi hilo au vazi lake mwanamke wa Kiislamu listiri kiwiliwili chake kizima. Ani rijali alladhina laysu min maharimiha, kutokana na wale wanaume ambao si katika maharimu zake. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la kwanza la vazi, nguo ya mwanamke wa Kiislamu, lazima nguo yake iwe imemstiri katika kiwiliwili chake chote, yamstiri kutokana na wanaume ambao si katika maharimu zake. Hiyo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, kama wanavyotaja ahlul ilmi, sharti la pili katika masharti ya mavazi, ya wanawake wa Kiislamu. Fala yakuna shafafan yura min waraihi launu basharatiha, wala hiyo nguo isiwe nyepesi. Hiyo nguo ya mwanamke wa Kiislamu isiwe nyepesi. Yura min waraihi, yaonekana kwa ndani, launu basharatiha, ile rangi ya ngozi yake huyu mwanamke huyo. Yani isiwe nguo nyepesi kiasi kwamba nguo hiyo itaonyesha kwa ndani huko, itaonyesha baada ya nguo hiyo itaonyesha ile rangi ya ngozi ya yule mwanamke, isiwe hivyo. Sharti la pili hilo. Kwa maana hizi nguo zinazovaliwa leo hizi na wengi katika wanawake si nguo za kisheria. Sababu mwanamke leo avaa nguo chaonekana kile alichovaa ndani kinaonekana. Bali vijana wa kileo hawa, ukisikia mwanamke anapita alafu waambizana TV TV, yani kwa maana amevaa kile chenye kuonyesha. Nyinyi mkiambiwa TV mjue mnakusudiwa ninyi, kwa maana nguo yako umevaa yaonyesha. Kwa vijana wahuni wanatumia lugha hizo, yani kama inavyoonyesha TV huko majumbani kwao, basi vile vile watu wa mfano kwa mwanamke akivaa nguo yenye kuonyesha waambizana huko mitaani, vijana wa kihuni hao. Kwa hilo ni sharti la pili. Sharti la tatu la vazi la mwanamke wa Kiislamu, alla yakuna dhayiqa yubayinu hajma a'dha'iha, wala isiwe hiyo nguo ni yenye kubana. Alla yakuna dhayiqa, isiwe hiyo nguo ni yenye kubana. Yubayinu hajma a'dha'iha, inabainisha ile hajmu ya viungo vya mwanamke. Yani kila mahala hapa pamekatika hivi, basi kutokana na nguo amevaa imembana, basi ile sehemu zote zinaonekana kwamba hapa pamekatika, hapa pamenyooka. Kwa hivyo nguo ya mwanamke wa Kiislamu haitakiwi hivyo, isiwe nguo yenye kubana, nguo ambayo itabainisha, itaweka wazi ile hajmu ya viungo vya mwanamke, isiwe hivyo. Basi kama mnene, unene wote waonekana, nguo imembana. Sasa mpaka washangaa, huyu wakati wa kuvua anavuaje hii nguo? Maana imemkamata. Isiwe hivyo nguo au vazi la mwanamke wa Kiislamu. Sharti la nne, ahlul ilmi wanasema alla tatashabbah birrijal fi libasiha, wala asijifananishe na wanaume katika hayo mavazi yake. Yani mwanamke hatakiwi kujifananisha na wanaume katika mavazi. Alla tatashabbaha, wala asijifananishe, yani huyo mwanamke, birrijal, na wanaume, fi libasiha, katika mavazi yake asijifananishe. Sharti la tano, ahlul ilmi wanasema alla yakuna fihi zinatun taltafitu al-andaru ilaiha, alla yakuna fihi zinatun, wala isiwe katika nguo hiyo kusiwe na pambo, wala kusiwe na pambo katika nguo hiyo. Alla yakuna fihi zinatun, wala kusiwe katika nguo hiyo na pambo. Taltafitu al-andaru ilaiha, kiasi kwamba macho yatamwangalia, macho yatamgeukia. Kwa sababu akivaa nguo ya pambo watu wageuka waangalia namna ulivyojipamba, Na hili ni jambo halijuzu. Sharti la tano, alla yakuna fihi zinatu, wala isiwe hilo vazi La mwanamke wa Kiislamu kusiwe na mapambo. Taltaftu al-andaru ilaiha, kiasi kwamba macho yataangalia. Isiwe hivyo. Haya ni baadhi ya masharti yanayohusiana na vazi la mwanamke wa Kiislamu na mengineyo katika yale masharti ambayo ahlul ilmi wanayataja. Kwa kuchunga muda, hebu tuendeleeni kusoma hadithi zilizoko mbele yetu.